Hawataenda peponi? Asante. Kikweli mambo kama hayo watu huzungumza, watu ambao wana ubaguzi wa rangi. Jambo hili la kuweza, nimewahi kusikia hata kando ya hapo, kuna mmoja niliwahi kumsikia akisema, sijui alitoa wapi hadithi hiyo, anasema Mwafrika mtu mweusi kabla hajaingia peponi kwanza, yani si ati ni mwovu saa hizo, ataingia kwanza aoshwe, abadilishwe rangi yake ikuwe mweupe ndio aweze kuingia peponi. Na hata anasema kwa mfano Bilal alifanywa hivyo kabla hajaingia, alienda akaoshwa kwanza. Hiyo ni kutoelewa mambo, na wanafahamu ile shida yao ni tatizo la rangi. Hilo ndio tatizo kubwa, ni mtu ana kasoro zake, ana ubaguzi, ndio mambo kama hayo. Mwenyezi Mungu hatofautishi baina ya mweusi na mweupe. La farka au la fadla li arabiyin ala au li abyadhin ala aswad. Kuna hadithi kama hizo ambazo zinasema kuna ubora wa mtu mweupe juu ya mtu mweusi. Aya za Qur'ani pia inasema inna akramakum indallahi atqakum. Sasa ndio kuna aya zile wanazifahamu kimakosa. Kuna kama hii aya inasema yauma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh. Yani kuna siku hiyo ya kiyama kuna nyuso zitakuwa nyeusi na kuna nyuso zitakuwa nyeupe. Sasa ili neno kuwa nyeusi na kuwa nyeupe wanaifahamu, wanaifasiri, wanasema rangi nyeusi ni mbaya na rangi nyeusi ni ya motoni, kwa sababu taswaddu wujuh, nyuso zitakuwa nyeusi. Alafu ndio inasema fa amma alladhina swaddat wujuhum, ama wale ambao watakuwa na nyuso nyeusi wataingia motoni. Na wale ambao watakuwa na nyuso nyeupe wataingia peponi. Wao wanakosa kufahamu lugha ya Qur'ani inaposema ibiadha na iswadda, sio rangi hii, yani ni nuru. Utamuona, uwezo ukamuona mtu ni mweupe rangi yake ndio, yani ni mzungu au ni Mwarabu ni nini, lakini ni mweusi, hana nuru ndani yake, nuru hana kabisa. Hiyo ndio inaitwa weusi kulingana na Qur'an. Na utamkuta labda mtu mwingine hata anaweza kuwa mweusi, Mwafrika mweusi kabisa, lakini ukiangalia uso wake una nawiri, una nuru. Sasa siku hiyo ambayo inasema ya kwamba watu watakuwa weupe wengine, ni nuru ile. Mtu ambaye atakuwa ana weupe, yani ana nuru, huyo ndio ataingia peponi. Na huyu mwingine ambaye atakuwa hana nuru, weusi wa maovu nini, giza ndio litamfanya nini, ataingia motoni. Haimaanishi ya kwamba ni kabila au ni rangi ya mtu, aslan wa abadan. Na hata tukirudi kama ni hivyo basi, hata baadhi ya mitume walikuwa weusi. Kama ni hivyo basi nao pia wataingia motoni. Kama vile Nabii Adam. Nabii Adam ambaye yeye ameumbwa kutokana na aina tofauti za udongo. Udongo alichukuliwa udongo mwekundu, mweusi, mweupe, wa yellow, wa nini. Zilipokusanywa zote mwili rangi ukikusanya rangi zinakuwa nini? Inakuwa nyeusi. Alafu kutokana na yeye sasa ndio hizi rangi zingine zikawa watoto wanazaliwa, wanaozaliwa kutokana na kizazi chake, kukapatikana mtu mweusi, kukapatikana mtu ambao ni mwekundu, kuna mtu mweupe, mtu rangi yake na manjano manjano. Binadamu wametokana wote kutokana na Adam, na yeye alibeba rangi zote. Kama ni hivyo, na rangi zote kuzikusanya zinakuwa nyeusi. Bali hata kando ya hapo pia kuna wengine walikuwa pia na rangi nyeusi. Kama katika maimamu, kuna maimamu wamezaliwa na wanawake wa Kiafrika, naona, na walikuwa rangi zao ni zinaelekea kwenye weusi zaidi. Hata Imam Mahdi ajalallahu farajahu sharif, sala ala Muhammad, Rangi yake inaelekea kwenye weusi na wekundu kwa sababu ametokana na kizazi cha wazazi au wanawake pia ambao nyanya zake nini walikuwa pia weusi. Kwa hivyo sasa tukisema ni hivyo basi hata hawa pia basi wanastahiki kuingia motoni, na hali ya kuwa ni watu wa Mwenyezi Mungu, ni wameteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ni akili ndogo mwenye kusema ya kwamba mtu mweusi atakuwa anastahiki motoni. Naam, nafikiri tufikie hapo. Swali la mwisho basi.